Hau hujui kama Bantu akikukamata wewe atakuua?
Ni tatizo, tatizo kabisa. Tatizo, yani hili ni tatizo, tatizo, tatizo.
Ndele.
Mama mdogo naye mama mdogo ake mama. Haya. Mama mdogo naye mama mdogo ake mama. Figiri.
Zembwa. Mama mdogo naye mama eh?
Mdogo wake mama.
Hiyo sio kaya yako, mtabibu wa kijiji hiki cha Ikombe. Imewezekana vipi kuwa kwenye hii kaya?
Bantu kiongozi wangu. Najua unafahamu fika kwamba huyu alikuwa ni mlinzi wa chifu. Sasa kibaya zaidi ni kwamba nilipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba hali yake sio nzuri. Anasumbuliwa na maradhi kadha wa kadha. Kwa hiyo nikaona nije kumtibia. Na bahati nzuri nimempatia dawa, na ndio maana unamuona ameweza kutoka na kukusikiliza kiongozi wetu.
Tangu nimezaliwa na kukua tu sijawahi ona punguani yeyote au kichaa akitibiwa. Hivyo nipishe hapo nimwangalie mtu wangu ndani.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mamdogo naye mama.
Dogo wake mama.
Michezo.
Mshtuka eh?
Ikombe.
Nenda ndani.
We kabisa, we kabisa kamkuki we. Hey, hey, hey.
Figiri.
Zembwa. Unajua nini kabisa we katika mkuki we? Yaani hapa mimi leo ndio nimekwenda kuamini kabisa we kwamba miungu ya katika Ikombe inajibu maombi kabisa. Ikaamua kabisa, mmemtafuta mdogo wenu kwa muda mrefu kabisa we. Ikaamua kuwaletea katika upenuni kwenu, nyumbani kwenu pale wa kabisa.
Ah. Yeah. Ni jambo la kushukuru. Ni kweli mdogo wetu tulimpata. Tulihangaika sana. Lakini cha kushangaza tulimkuta tu nyumbani. Hivi Bwana Mwega, mbona sikuelewi wewe na huyo mdogo wangu?
Kuna nini katikati hapa? Mbona nakuangalia huko anajifyonya?
We kabisa katika mkuki. Hujui jambo moja katika we. Yaani mimi Mwega katika Ikombe hapa nina damu mbaya kabisa we. Unajuaga yule mdudu anaitwa kunguni yule kabisa. Ndio damu yangu mimi nafanana na hiyo. Kwa hiyo mwanamke yoyote yule kabisa hawezi kabisa kunipenda, lazima awe ananyamnyam kama hivyo, kanachukia kabisa.
Bwana Mwega, mimi ni mtu mzima Bwana Mwega. Sawa? Najitambua, si ndio? Lakini tambua huyu ni mchumba wa mtu, sawa?
Mimi najua kabisa wewe katika mkuki wewe si kamchumba kabisa kamgafu kabisa. We kabisa we. Yaani kabisa nataka nishtukie kabisa, lakini we hapa miungu kweli ya Ikombe inajibu maombi kabisa. Yaani kama nimekakumbuka fulani hivi kabisa wewe. Yaani ningekapata wakati huu ningekaweka staili mpya hiyo kabisa inaitwa pakaso pakaso. Yaani kakisema tu wewe begani kabisa. Wakisema kama farasi we kabisa.
Dadela, karibu. Vipi tena? Kulikoni? Leo umekuja kwetu? Hata sio kawaida yako.
Unadhani mimi napenda kuja basi? Ni matatizo tu ndo yamenileta.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Yaani haya matatizo hata sio ya Ikombe, ni matatizo yangu binafsi. Yaani leo nimeamka nina hasira na Zumba, sitamani kuliona lile liuso lake na ile midevu yake ya hovyo kabisa. Yaani ndio maana nikaona kuepusha shari, bora tu nije nikae huku mpaka hasira zangu zitakapopoa ndo nirudi nyumbani. Maana alinitishia nikimkaripia tu kidogo ataondoka.
Sasa akiondoka si ndio vizuri? Maana utakuwa humuoni tena.
Wewe Mayasa, unajisikia kule unachokisema wewe? Kwa hiyo unataka mimi nibaki bila mume? Au itakuwa mimi ndo sijakuelewa vizuri eh?
Dadela bana, nakutania. Sema yeye tumboni mwako utakuwa umembeba Zumba. Yaani namaanisha utakuwa umebeba mtoto wa kiume. Maana sio kwa kumuinga huko. Haya bana, ila tuachane na hayo. Na mimi nina jambo langu. Tena zito kweli, afadhali ala kwako.
Haya Mayasa binti Ndembwa, majanga gani tena hayo?
Yaani nakwambia watoto wa chifu wote wawili wanataka kunioa. Na hata sijui nitafanya nini.
We Mayasa, wote wawili? He, ama kweli ya kwako mazito. Yaani mimi hapo sina hata cha kukushauri. Maana kwa ile familia aise, tusubirie tu vita ya kijiji.
Dadela.
Mayasa, mimi nakwenda. Akija shangazi utamsalimia, ya kwako mazito, bora hata ya kwangu. Ngoja niondoke.
Figili.
Nzembwa.
Malkia, mbona kuja majira haya? Na unajua kabisa haya majira ni hatari. Ni bora ungekuja majira ya usiku.
Chindu, kama unakumbuka, nilishakwambia mimi ndo mwenye kauli ya mwisho na mimi ndo msemaji wa mwisho. Sasa unavyonipangia muda wa kuja unamaanisha nini? Kwa hiyo unataka nishindwe kuja kumuona mwanangu au kuja kuongea naye eti kisa tu nihofie watu?
Basi sawa, wacha mimi nikaweke ulinzi na usalama Katika mazingira haya, endelea kufurahia na mtoto wako.
Sawa, fanya hivyo. Na kuona unafurahi mwenyewe.
Furahi unakuja leo mchana wakati unakujaga nikiwa nimelala.
Basi sawa, usifurahi sana hivyo, mwisho utalia bure.
Wakati mwingi huji kukaa na mimi, huji kuniona au unipendi mama?
Chuma mwanangu, sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda sana mwanangu, sana tena zaidi ya sana. Ni vile tu majukumu yananizidi, ndio maana nakosa muda wa kuja kukuona. Ila amini, mimi nafanya vitu vingi sana hapa kijijini kwa ajili yako. Mabaya na mazuri yote nayafanya, ili mradi tu wewe uje kuwa na furaha baadaye.
Nashukuru mama.
Alafu siku si nyingi nafanya mpango wewe uje uishi pale kwenye himaya ya kichifu.
Kwa chifu?
Ndio.
Ndafurahi sana mama kukaa kwa chifu.
Basi sawa mwanangu, usiwaze. Alafu mbona kama uondokaji wa Hidaya sijamuelewa? Ni kama amekasirika au anaishi vibaya na wewe?
Mdogo Hidaya naishi naye vizuri tu, wala nitesi wala nipigi, naishi naye vizuri mama.
Anakupatia chakula kwa wakati kweli?
Nakula vizuri.
Basi sawa. Ila mwambie babako akunywe na haya manywele na hiyo mindevu. Inakuwa hata bila sababu za msingi.
Ndamwambia tena napenda ninyoe kipara, napenda kipara.
Basi sawa, na mimi nitamwambia. Mimi nimefurahi mwanangu kuona unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri mimi mama. Ila wewe unajitahidi kuja.
Nitakuwa nakuja sasa hivi mara kwa mara.
Haya mama.
Ni vile tu nilikuwa sipati muda, sasa hivi nina muda mwingi.
Figili.
Zembwa. Mama Lulu, kwa nini hauji kuniona? Toka umetoka huko na umekuja kwenye kijiji cha Ikombe, umekuja kuniona siku moja tu. Hii sijaipenda, haijakaa sawa hii. Mi sielewi kwa nini wewe na mimi tumegombana.
Hapana chifu, kuna mambo kadha wa kadha ndio yaliyonileta hapa Ikombe, hivyo nipo kuyashughulikia. Nakosa hadi muda wa kuja kukusalimia. Alafu chifu, naomba nikuulize jambo. Ni kwa nini wanangu hawanifahamu? Ina maana toka alivyofariki marehemu dada yangu na undugu na wanangu mimi uliisha? Yaani ulishindwa kabisa kuwaambia wanangu kuwa mama yao mdogo nipo, au ulitaka kunitengenezea uadui na watoto wangu?
Mama Lulu, ilikuwa ngumu watoto kukufahamu, na ndio maana hata mimi sikuweza kuwafahamisha kwamba wana mamao mdogo, kwa sababu vichwa vya watoto wangu mimi navijua. Kama ningeweza kuwaambia, najua moja kwa moja wasingeweza kukaa hapa kwenye hiki kijiji cha Ikombe. Ni lazima tu wangeweza kutoka hapa na wakakufuata wewe. Sasa hii ingeniletea mimi Chief Chiwalo sifa moja mbaya sana. Watu wangebaki wanashangaa watoto wako wapi. Kwa hiyo sikutaka hata ndugu mmoja wafahamiane na watoto wangu, na ndio maana mpaka leo umekuja wewe na umewakuta hapa. Nisamehe kwa hilo. Hili na kile nimekosea.
Nimekuelewa chifu, ila acha na mimi nikufahamishe jambo ambalo hujawahi kulifahamu.
Niambie Mama Lulu.
Nataka nikwambie jambo moja. Marehemu dada yangu anapojifungua Dedan alijifungua watoto mapacha wawili.
Mapacha?
Ndio. Na hiyo ndo sababu iliyonifanya mimi niondoke Ikombe.
Mama Lulu, inawezekanaje?
Chindu, nimefurahi kumuona mwanangu leo. Na natumaini kwa muda niliompatia leo kafurahi sana kukaa na mimi. Na kingine nilikuwa nakuomba wewe kama baba yake, naomba muda mwingi utakaokuwa unatumia kukaa naye mjengee mazingira ya kunipenda mimi, kwa sababu nahisi anavyoona mimi muda mwingi siji kumtembelea, siji kumuona, pengine anahisi mimi namchukia, lakini wewe unatambua vile nampenda mwanangu, si ndio Chindu?
Ndio, nalitambua hilo.
Basi sawa, mimi muda wangu umeshaenda sana. Kwa sasa naomba niende tu nyumbani, ila nimekukumbuka sana. Fanya baadaye uje basi.
Sawa, nitajitahidi nifike.
Hello. Hello. Kumbe wewe ni yule ambaye umetusumbua sana. Umetikisa Ikombe. Mimi nilijua. Ya. Kweli mbio za sakafuni huishia tu sakafuni. Kumbe wewe ni yule ambaye tulikutafuta kwa hali na mali. Sijawahi ona mimi mtu yoyote hapa Ikombe akatusumbua kama wewe ulivyokuwa unatusumbua. Unajua umetusumbua sana. Nani we nani? Ha ha. Unajua kipindi nasikia kuna mgeni ameingia hapa Ikombe, nilijua ni jitu kubwa sana. Kuna michoro ya babu zetu walikuwa wakichora wale watu wakubwa ambao walikuwepo hapa Ikombe. Mtu mmoja unyayo wake ulikuwa kilomita 17. Hivyo tafsiri yake nilijua ndiye alivyo hivi huyu. Nani? Kumbe kadogo dogo. Ngoja nikwambie, umeingia kwenye mikono mibaya, mikono michafu, mikono ambayo inanuka sumu, jasho inatoka sumu. Ukiingia kwenye mikono ya bantu umeingia kwenye mikono mibaya, mibaya sana, mibaya sana, mibaya. Ya. Unajua maka natamani nisikupe adhabu kwa sababu naona adhabu gani ambayo wewe itakufaa. Utaweza kujitwisha Ikombe wewe, ukaitwisha Ikombe alafu mkachezea kama lede Ikombe. Mmoja anakwepa, basi mmoja anadaka, mmoja anakwepa. Mnaweza mkaichezea Ikombe. Akiweza kufanya hivyo basi atasamehewa huyu. Mimi nitampa adhabu, adhabu ambayo itapatikana kifo ambacho kifo hajawahi kufa hata siku moja. Kifo ambacho mtu hajawahi kufa hata siku moja. Kifo ambacho hakijawahi onekana tangu kuzaliwa kwa Ikombe.
Amenisumbua mimi mama chifu, amesumbua sumbua tu, amesumbua tu. Alikuwa anataka tu tukae tu tunakaa tu tunasumbuka tu. Nikupe pole sana kwa kupatikana, ni heri usingeonekana kamwe. Kupe pole.
We Chindu, mbona leo umekuja bila kuficha uso wako?
Mbona nawe mchana ulikuja kwangu bila kuogopa? Kwa hiyo hamna kitu chochote ninachokiogopa.
Basi sawa, nimependa ujasiri wako. Basi twende ndani ukalifurahi.
Sawa.